Kwa jina naitwa Mwalimu Mustaafa Malibiche, ni mkazi wa Nachingwea, kwa kabila ni Mwera. Niko hapa kwa ajili ya kutoa historia fupi kuhusiana na Mlima Ilulu. Labda kwa nini uliitwa Mlima Ilulu, sababu za msingi zilikuwa zipi? Kihistoria tunapata taarifa kutoka kwa masimulizi ya wazee kwamba wenyeji wa wilaya Nachingwea ni Wamwera ambao wao katika kipindi cha miaka iliyopita walipigana vita ya kikabila na Wangoni, kabila ambalo linapatikana katika eneo la Songea, wakigombea ardhi na maeneo kwa ajili ya kilimo na makazi. Eneo hili la Ilulu ni mlima ambao wenyewe upo katika tarafa ya Ruponda, kijiji cha Ruponda, ambacho kihistoria eneo hili ni eneo la wenyeji hao Wamwera na ambao walikuwa wamekusanyika pamoja na maeneo mengine, Wamwera wa maeneo mengine walikimbilia eneo hili kutokana na hiyo vita, na ambayo ushindi wake ulitokana na kuutumia ule mlima wa Ilulu kwa kuporomosha mawe wale watu wote waliokimbilia kwenye ule mlima chini ya kiongozi wao wa kikabila ambaye alijulikana na Kotyo. Walikwenda walisukuma mawe, kwa maana ya mawe ambayo yalipatikana kwenye ule mlima, kutokana na ule mlima kuwa na kilele fulani ambacho kina uwezo wa kuporomosha mawe, kuwaporomoshea wale askari wa Kingoni. Kwa hiyo askari wengi walipoteza maisha yao katika eneo lile, na ilipofikia hatua hiyo ya kupoteza maisha, maanake ni kwamba askari wale walipopoteza maisha, maanake ni kwamba sasa vita imekwisha. Ilipotokea kwisha kwa ile vita, ndipo sasa chifu wa Kimwera pamoja na wasaidizi wake wakawapa taarifa wananchi wa Mwera wale ambao wamekaa kwenye eneo maalum la maficho kwamba sasa vita imekwisha, na hivyo sasa akina mama wote wapige vigelegele. Ndipo wakapiga vigelegele kama kawaida tunavyojua vigelegele, ile sauti la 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 la, hiyo ni sauti ya vigelegele kwa akina mama wale. Kwa sisi Wamwera tunasema hiyo sauti ni Ilulu. Kwa hiyo kutokana na hiyo msamiati wa Ilulu, ikaonekana ule mlima toka kipindi hicho upewe jina au sifa hiyo ya Ilulu, kuonyesha kwamba ni mlima wa ukombozi wa Wamwera katika vita ile kati ya Wamwera na Wangoni. Na kutokana na hivyo sasa, mkoa kama mkoa wa Lindi uliamua kuchukua lile jina la mlima kuweza kwenda kuiupa sifa uwanja wa michezo wa mkoa wa Lindi kwa sifa la jina la Ilulu, kwa maana ya ukombozi. Hiyo ndio historia ambayo tunaipata kutoka na Mlima Ilulu ambao uko wilaya Nachingwea, tarafa Ruponda, kijiji cha Ruponda. Kwa asili wenyeji wa maeneo yale ni watu wa wakulima, lakini pia wanafanya shughuli za ufinyanzi, na tumebaini tafiti ndogo tu ya kutembelea ile kwa njia ya kuangalia, tumegundua kwamba pale juu ya mlima kulikuwa na makazi ya aina hiyo, na tumeona features mbalimbali. Kwa mfano, tumekuta mabaki ya vyungu ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kupikia, tumekuta mawe ambayo yalikuwa yanatumika kusagia unga mtama ili wapate unga kwa ajili ya kupika, na baadhi ya vitu ambavyo vilitumika, kwa mfano mawe chini ya miti kwa maana ilikuwa kama ni siti ya kukalia. Kwa hiyo watu wale ambao walikuwa wanakaa pale walikuwa wanakaa kutumia yale mawe. Lakini ipo pia eneo ambalo ni maarufu sana katika huo mlima, ni kitala cha huyo chifu wa Kimwera na Kotyo. Ni sehemu ambayo watu wengi wanakwenda kufanya matambiko. Ni eneo ambalo lina mawe, miamba ambayo ni kama imefunika kwa chini ya hapa. Unaweza ukatembelea hata sasa hivi ukienda unakuta hakuna jani hata moja, ingawa kuna miti imezunguka. Ni eneo ambalo unaweza kukuta labda kuna mtu anafagia kila siku, lakini ukienda huwezi kukuta mtu ambaye anafagia, lakini majani yale yanayoanguka kwenye miti yanakuwa yamezunguka pembezoni, na pale hakuna mtu yoyote ambaye anafagia, lakini muda wote masaa 24 panakuwa pako safi. Kwa hiyo ni eneo ambalo Wamwera wanalitumia kwa ajili ya maombi mbalimbali inapotokea matatizo labda baa la njaa au kuna tatizo la ukame, Kuna mila na desturi zinaenda zinafanyika pale, na hatimaye kama ni mvua ilikuwa imekosekana, mvua inapatikana, chakula kilikuwa kinakosekana, mwaka huo chakula kinakuwa kinazalishwa kwa wingi, maisha yanaendelea.